Kama shetani yani.
Hizo naanaa zimekuwa nyingi. Wewe kigugumizi toka lini? Kutoka nikuulize tu kwa na maana yake nini?
Dada, nilikuwa nakuheshimu, kumbe malaya mkubwa. Hujaona wanaume wote kuwachukua mpaka bwana yangu mie.
Udugu wangu tena unisuke vizuri maana mtaani kwetu kuna kigodoro pambe iko hatari.
Wewe mwanetu nikakwambia mpe Man City, ukakataa ukamkata. Umeona sasa kilichotokea?
Najikuta na hisia kali sana na wewe. Alafu kitu kimoja usichokijua, hakuna siku ambayo nimefurahi kama leo.
Unajua nini wewe? Sasa hivi wewe tayari ushakuwa mke mtarajiwa.
Wepetiwe, wepetiwe, wepetiwe. Wewe uko kufulia hujaona mpaka hujakufulia hapo mlangoni kwangu. Haya, kwa hiyo hujapanga, umepanga chumba hujapanga hapo uwanja sawa? Usifulie mlangoni kwangu.
Hivi mimi huku upande nimesuka upande sijasuka. Jamani, bete njoo nisuke mwenzio. Akia Mungu dada.
Afu mbona unanifuatilia sana yani unaifuatilia kwenye maisha yangu kwani hamna watu wengine wa kuwafuatilia?
Kwani Beti dada wewe umemfanya nini?
Ananitaka. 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 Nisikize nikwambie, usijitoe ufahamu, usijizime data. Nimekwambia sikutaki, sikuhitaji na sitaki kukuona kwenye maisha yangu. Siwezi kuishi na mwanamke mpuuzi kama wewe, mpumbavu ambaye hujitambui, hauna akili kabisa. Toka, sikutaki.
Unitaki?
Ndio.
Unihitaji na unanifukuza sasa maana ngoja ni.
Eh.
Toka, toka mshamba wewe, mimi nakuogopa. Mbona kimbilia ndani? Mbona kimbilia ndani?
We dada, We dada nakuheshimu.
Nini? Kitu gani?
Yaani sema una bahati leo umenikuta mashetani yangu hajapata. Wewe.
Halo. Nimekuja hapa kwa baba mdogo mara moja. Chapo hapo. Poa. Haya.
Vipi tena mama mdogo? Mbona kaka analia?
Mimi mwenyewe hata simuelewi kaka yako. Maana hata anachonililia mimi sikijui. Namuona tu hapa kajikalisha analialia, hata anacholilia mimi sikielewi. Labda wewe umuulize ndugu yako kama anaweza kukuambia jambo lolote linalomsibu. Mimi sijui.
Mama mdogo, huyu ni mkubwa.
Kwa ninavyomjua SELA, kule mtaani kwetu sisi kashafanya kitu kikubwa sana. Kamchukua binti wa shule. Mpaka leo hii ninavyokuambia hajamrudisha.